Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Bi Aisha radhiyallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, inna Allaha khalaqa liljannati ahla, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameumba katika pepo kuna watu wake. Khalakahum laha wa hum fi aslabi abaihim, aliwaumba watu hao na akawajua kwamba hawa watakuwa ni watu wa peponi kutoka walipokuwa katika migongo ya baba zao, yani kabla hawajazaliwa. Wa khalaqa linnari ahla, na akaumba katika moto kuna watu wake. Khalakahum laha wa hum fi aslabi abaihim, aliwaumba watu hao na akawajua kwamba hawa watakuwa ni watu wa motoni kutoka walipokuwa katika migongo ya baba zao, yani kabla hawajazaliwa. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi inayoonyesha kuhusu uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kutoka hajamuumba mwanadamu ashamjua kwamba huyu kiumbe mimi nitamuumba, lakini huyu atakuwa ni muovu, atakwenda kufanya mambo haya na mwisho wake ataingia motoni. Na huyu namuumba, lakini atakuwa ni mwema na atakwenda kufanya mambo mema na atakuwa mtu wa peponi. Huu ni uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kujua jambo kabla halijakuwa, sio sisi ambao twajua vitu vikishakuwa. Allah anavijua vitu kabla havijakuwa na vikishakuwa na baada ya kuwa. Vyote hivi Allah subhanahu wa ta'ala katika uwezo wake anafahamu. Kwa hivyo mimi na wewe tukae tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema na atujalie katika watu tutakaokwenda katika makazi ya pepo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe vitendo vyema, atujalie na mwisho mwema na tuwe katika waja wa peponi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.